Eneo hili si bonde. Eneo hili ni eneo kama ambavyo mtendaji mwenyekiti wa kitongoji amesema, ni eneo ambalo liliandaliwa kwa ajili ya wananchi wa eneo hili la Kipugira, hususan kijiji hiki cha Kipo kuweza kuishi. Ni eneo ambalo lilikuwa maalum kabisa, wananchi waliondolewa eneo la mabondeni na kuletwa eneo hili. Kwa hiyo umbali wa eneo ambalo limeharibika ni zaidi ya kilomita 2 ambazo hazifai na hazipitiki kabisa. Na kama ambavyo tumeendelea kushauri ndani ya bunge kwamba iwapo tunataka kweli na tunadhamiria ndoto za Mwalimu Nyerere, ndoto za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ziweze kutimia za utekelezaji wa mradi huu, na sio mradi huu tu, miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameianzisha iweze kukamilika wakati wake akiwa bado madarakani. Na ndio maana tukasema iwapo mradi huu Mheshimiwa Rais amedhamiria ukamilike ndani ya miezi 36, basi hatuna budi, ni lazima mkandarasi aliyepewa dhamana ya ujenzi wa mradi kwa kupitia vifungu mbalimbali katika mikataba, jukumu la ukarabati wa barabara, miundombinu katika eneo la mradi ni jukumu la mkandarasi. Ingine siwezi kujua zaidi kilichopo ndani ya mkataba, lakini tuombe rai kwa serikali, tuombe rai kwa wadau wanaohusika na utekelezaji wa mradi kwamba ujenzi wa barabara hii hauepukiki. Kama ambavyo unaweza kuona eneo hili limejaa mamba. Sisi tumejitoa muhanga kuja kujionea, lakini eneo hili lote limejaa mamba na gari nyingi zimekwama zikisubiri pengine hali ya mvua itulie. Lakini sasa toka gari hizi zimekwama, huu ni mwezi wa pili. Gari zimekwama na mafuriko haya ndio kwanza yameanza. Kwa hiyo tunategemea yataendelea, na kama unavyoona hatuna mvua. Maji haya yanatoka nyanda za juu kusini yanakuja eneo letu hili la Rufiji. Mimi niombe sana kwa serikali na wale wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais watambue kwamba barabara kubwa inayotegemewa katika utekelezaji wa mradi wa umeme, na pengine Mheshimiwa Rais hajaambiwa, barabara kubwa inayotegemewa katika utekelezaji wa mradi wa umeme ni barabara hii ya kutoka Kibiti, Mkongo, Ngorongo, Kipugira na pamoja na Mloka na kwenda kwenye mradi. Kuelekea eneo la mradi si mbali sana, lakini kama unavyoona hali halisi, magari haya yana miezi miwili sasa. Kwa hiyo kama ndoto za Mheshimiwa Rais tunataka zitimie kweli kabisa, ni vyema wale wasaidizi wake wakamshauri kwamba ni lazima barabara hii iweze kujengwa kwa kiwango cha lami ili kuepusha hadha hii, kwa sababu eneo hili ni kawaida kuwa katika hali ya namna hii. Tunaweza tukaona pengine likatulia kidogo kutokana na hali ya eneo hili kuwa karibu na ziwa. Ziwa hili ambalo linalisha vijiji viwili, vijiji karibu vitatu, kijiji cha Kipugira, kijiji cha Kipo pamoja na Nyamwili. Kwa hiyo tuiombe serikali, tumuombe Mheshimiwa Rais aone umuhimu sasa wa barabara yetu hii iweze kuwekwa lami, kwani wananchi wetu wako katika hadha kubwa sana.